Akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu,
Oh, haleluya.
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa
Mwana wa Mungu. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, ni na kutawala. Tazama mfalme wa ajabu, tuko mbele zako tukiwa sote. Mfalme wa neema, kama jinsi neno lako linavyosema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako litabaki kusimama. Tazama Yesu, tumekuja mahali hapa ni kwa uweza wako, bali si kwa uweza wetu. Yesu, tumefunua masikio yetu na macho yetu ni kwa ajili ya kusikia kutokana na kwako. Wacha Yesu ukafungue macho yetu ya ndani, wacha Baba ukafungue masikio yetu ya ndani. Yesu ukapate kutupa jinsi sawasawa na mapenzi yako juu ya maisha yetu. Ni kwako Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu, kwa wale wasionijua ama kwa faida ya wale ambao wamenisahau, ninajulikana kama Alfred Katana, nikiwa hapa sehemu ya Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa chini ya mtumishi mchungaji Charles Songoro, akiwa na mke mmoja na wajukuu kadhaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Imependeza kwa hivyo. Amen.
Amina.
Nimekuja mbele yenu ili kwamba tukaweze kutiana moyo katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitazungumzia kuhusu nguvu za Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa hivyo na haitabadilika, iko hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua iko hivyo. Sasa naleta namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko ukilisoma tu kwa juu juu ni sawa, kwa sababu ni Yesu mwenyewe anaongea na watumishi wake kwa kuwatia moyo. Amen.
Amina.
Kwa sababu kuna vipindi yeye alitabiri akijua kwamba lazima tutapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nataka nikupe picha moja, mahali ambapo Yesu husaidia ama huokoa ama huponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Amesema wenye haki wangu. Hebu soma hilo andiko kwanza.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 34 mstari wa 19.
Ndiyo.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
lakini Bwana humuponya nayo yote. Amen.
Amina.
Mateso ya mwenye haki, hapa kwa mwenye haki ndo tunaangalia.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuingia kanisani ama katika kusanyiko na kusema Yesu ni Bwana ama Bwana ni Mwokozi kwa kuongea, hiyo haijalishi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema vipi? Kwa sababu gani? Wengi sana wamesema kwamba Yesu ni Bwana, lakini kwa mwenendo wa Yesu, amen,
Amen.
kwa mwenendo wao ukiangalia katika mtazamo hata wa hizi, hawako katika ile haki inayozungumziwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Siku za mateso ama siku za shida, husema ama husoma hili andiko kwa kujitia moyo, kusema kwamba ni lazima Bwana ataniokoa, ataniokoa.
Ataniokoa.
Lakini nataka nikupe kitu mpendwa, unielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu huokoa pale mahali ambapo Mtu amesimama katika ile haki ya neno.
Amina.
Sijui tunaelewana?
Ndiyo.
Amesema wenye haki wangu. Amen.
Amina.
Kukaa ndani ya neno, sisi kama watumishi, hiyo ndio haki yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hiyo ndio haki yetu.
Haki yetu.
Hebu nisomee Isaya 33. Amen.
Amina.
Isaya 33.
Kitabu ni Isaya mlango wa 33 mstari wa 13. Sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda,
Niliyoyatenda,
na ninyi mlio karibu,
na ninyi mlio karibu, Kirini uwezo wangu.
kirini uweza wangu.
Amen.
Amen.
Anasema kirini uwezo wangu.
Wake.
Kwa sababu gani? Kwa kukiri uwezo, uwezo ni neno.
Amina.
Amen.
Amen.
Kukiri uwezo ama kukiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo mtu wa Mungu anakamilika kwa kusimama katika uwepo wa haki. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo ndipo ambapo Yesu mwenyewe anapozungumzia ya kwamba maana utakapokiri uwezo ama neno la Mungu, hapo ndipo wakati wa mateso Yesu mwenyewe atasimama na wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Twende hapo chini, kuna maswali hapo.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
tetemeko limewashika
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani kwetu sisi? Rudia hilo andiko namba 14. Rudia.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Amina. Kaa mtumishi wa Mungu. Kaa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna maswali yanaulizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kati ya mimi na wewe, mimi si wale wakipanda kwenye madhabahu wanasema sikiza neno, usiniangalie mimi, hapana. Niangalie pia mimi. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto ulao, sisi tunajua moto ulao tunazungumzia nini? Moto uteketezao milele. Si tunaelewa ni nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno linauliza ni nani awezaye kukaa na? Maana imesemekana ya kwamba watu wa Mungu wameogopa kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakuuliza hivi mpendwa, ukiwa katika kusanyiko na ukiwa ni mtu wa kuogopa, je, utaweza kuwa na moto ulao?
Hapana.
Utaweza kuwa na Yesu ndani yako?
Hapana.
Utaweza kuwa na moto uteketezao milele?
Hapana.
Twende hapo mbele mtumishi, twende hapo mbele. Kuna sababu ya hiki ninachokizungumza.
Mstari wa 15. Ni yeye aendaye katika haki,
Ni yeye aendaye katika haki,
anenaye maneno ya adili,
anenaye maneno ya adili.
ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
akung'utaye mikono yake asipokee rushwa,
akung'utaye mikono yake isipokee rushwa,
azibaye masikio yake asisikie habari za damu.
Azibaye masikio yake asisikie habari za
Damu. Afumbaye macho yake asitazame uovu.
Afumbaye macho yake asitazame uovu. Tosha mtumishi wa Yesu, inatosha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayeweza kukaa na moto ulao, anayeweza kukaa na moto uteketezao milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema ni yule aendaye kwa haki, yani kwa kusimama na neno la Kristo. Halo, sijui tunaelewana?
Amina.
Kwa sababu utakapokaa na kutenda matendo ya haki, hapo ndipo Bwana wakati wa mateso yako huingilia na kukuponya na kukusaidia kwa kukupa nguvu katika safari ya wokovu.
Amina.
Piga Yesu makofi mazuri.